Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za Ijumaa. Mimi namshukuru Allah subhana wa ta'ala, niko salama, afya yangu alhamdulillah iko salama. Leo hii inshallah napenda kutoa darasa ambalo lenye anwani kujikinga dhidi ya maadui. Ni kujikinga dhidi ya maadui. Hii ni njia moja ni nzuri, ni dua moja ni fupi, lakini ni nzuri sana kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maadui. Wewe ambao una uadui kazini, watu wanakufanyia uadui, ima unafanyia uadui uachike katika ndoa yako, unafanyia uadui ili kazini ufukuzwe, uachishwe, unafanyia uadui, kila aina uadui unafanyiwa. Basi ndugu yangu, hebu shika dua hii, hakika kwa uwezo wake Allah uadui huo hautakufika wa aina yoyote. Na dua hii ukiifanya kisawasawa na kwa yakini na kwa imani, basi yoyote atakayekufanyia uadui, uadui huo utarudi huko huko. Yaani mtu upo kazini anakufanyia uadui, fitina, uachishwe kazi, basi ataachishwa yeye. Huyo anafanya uadui, anafanywa fitina, aachwe katika ndoa, ataachika huyo aliyefanya. Hii ni kinga moja ni hatari na dua moja ni hatari. Wewe kinachotakiwa ndugu yangu uyashike haya majina na uyatamke kwa imani na yakini, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, basi utakuwa na kinga madhubuti dhidi ya wanadamu ama washirikina, wachawi na wengineo ambao wao wamejaa kwa ajili ya fitina, kuwafitinisha watu, kuwavuruga watu, kuwaloga watu, kuwafilisisha watu. Wewe unachotakiwa uyashike majina haya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah, hakuna atakayekufanyia uadui isipokuwa uadui huo utarudi huko. Mtu anakufanyia uadui ima ufe, basi atakufa yeye. Ima ufilisika, atafilisika yeye. Uachike, ataachwa yeye. Ufukuzwe kazi, atafukuzwa kazi yeye. Haya ni majina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yana asili kubwa, yana mambo makubwa, inatakiwa wewe udumu naye na kuyafanyia kazi. Yana njia nyingi, yani yana faida nyingi, lakini leo tutakuja kufundishana faida hii, namna ya kujikinga dhidi ya maadui. Hii ni kinga madhubuti dhidi ya maadui. Majina ambayo ni haya: Ya Kaharu, hilo jina la kwanza, Ya Kaharu, Ya Kaharu, Ya Kaharu. Jina la pili, Ya Mudhiru, Ya Mudhilu, Ya Mudhiru. Jina la tatu, Ya Jabbaru, Ya Jabbaru, Ya Jabbaru, Ya Jabbaru. Haya majina kama nilivyotamka, Ya Kaharu, Ya Mudhilu, Ya Jabbaru. Majina haya ni majina matatu, kwa maana utatamka kwa idadi ya mara 100 asubuhi, mara 100 jioni. Utatamka asubuhi mara 100 kwa nia. Kabla kuyatamka utatia nia, nia ya kinga, nia ya kurejesha uadui kwa adui anayekufanyia uadui. Basi utasoma haya ya Kaharu, Ya Mudhilu, Ya Jabbaru. Kwa utarudia hivyo mpaka mara 100. Yaani ukisoma la kwanza, la pili, la tatu ndo moja. Wasoma la hivyo hivyo kwa utaratibu huo, basi kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala, basi insha Allah hakuna atakayekufanyia uadui isipokuwa uadui huo utarudi kwa huyo huyo aliyofanya. Tushafanyia majaribio kwa watu, basi yameleta majibu. Kuna mtu ambaye aliolewa, ni mke wa pili, mke wa kwanza alikuwa anafanya ushirikina aachwe, nikampa majina haya, basi huyu mwanamke mpaka sasa ameachwa yeye, na yule bi mdogo yupo katika ndoa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni majina ambayo utakiwa wewe uyasome kwa yakini, wala usiwe na hofu na wasiwasi. Ni majina machache, alafu ni idadi yake ni 100 tu. Fanya 100 asubuhi, 100 jioni. Acha uvivu, yasome kwa ya hakika, alafu utakuja kukomenti Kwa yale ambayo utakayaona, wewe utakuwa ufanye, afu mwachie Allah subhana wa ta'ala. Ndugu yenu, mwalimu wenu Abu Hafsa kutoka nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Tabata. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja bado hujajiunga na chaneli yangu hii Abu Hafsa Online TV, Abu Hafswa Online TV, basi jiunge ili yasikupite masomo yangu. Inshallah nimeahidi kutoa vitu vingi ni muhimu. Kwa hiyo wewe jiunge, wewe ni mmoja watakaye pata masomo kwa haraka na ili mradi uyafanyie kazi ili upate kufaidika katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa maelezo zaidi basi unaweza ukalitafuta kwa namba za simu hizi 0784 766 555 au 0710280323. Assalamu alaikum.